Moja kati ya stori ambayo ni kubwa na imetokea hapa jijini Arusha ni kwamba wanawake imeelezwa kwamba wao ni waaminifu kuliko wanaume katika masuala mazima ya kiutawala. Huyu aliyezungumza kauli hii ni Dr. Athman Kihamia ambaye ni katibu tawala wa mkoa wa Arusha, ambaye pia ameshawahi kushika nyadhifa mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mkuu wa wilaya ya Rombo. Dr. Athman Kihamia amesema kwamba tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ni waaminifu kuliko wanaume. Ametoa kauli hiyo jijini Arusha wakati akifungua mafunzo ya utawala na usimamizi ambayo alikuwa akiwahusisha viongozi wa timu za utawala katika hospitali za rufaa nchini Tanzania. Huyu hapa Dr. Athman Kihamia akiwa analizungumzia hilo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana rais wetu. Naona hapa hata washiriki wengi wanawake wamekuwa wengi sana. Na lazima niseme ukweli, wakina baba sio kwamba nawaponda. Wanawake asilimia kubwa ni waaminifu zaidi kuliko sisi wanaume. Kwa sababu na mimi nimekuwa kiongozi wa utawala wa muda mrefu. Hata unaposafiri siku kama kuna fedha zinatiririka kwa wingi na unalazimika kusafiri, wewe teua tu kaimu mwanamke, wala usimuulize ulize maswali. Utakuta kama vili yeah. Lakini wababa inategemea. Inategemea labda woga woga tu. Lakini atakupa story nyingi akupitishe huku kule, lakini unajua tu huyu kuna sehemu ataka kunirusha kwenye mashimo nisi yaone. Kwa hiyo naendelea kusema kwamba tumshukuru sana rais wetu, na tunamshukuru kwa sababu gani? Amekuwa akisimamia sana kwamba zile ruzuku, yani zile fedha zinazotakiwa kwenda kufanya jambo fulani, kitendo cha kwamba zinatoka zote kama zilivyo, hili jambo ni kubwa sana.
Sambamba na hilo, Dr. Athman Kihamia yeye amewataka madaktari hao wanaopata mafunzo wakayatumie kuongoza vyema katika hospitali wanazotokea kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma bora, hasa wakati huu ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa inatoa bajeti kwa 100% kwenye sekta ya afya.
Ili la kusema kwamba tuimarishe hii mifumo ya ukusanyaji mapato ya ndani kwa njia ya kielektroniki, kwa kweli hili jambo inabidi huko tunakoenda tukirudi hata hapa, sisi kama viongozi ni jambo la kusimamia kama namba moja, kwa sababu lenyewe ndio litasaidia yale mambo mengine yote kufanya nini kwenda. Hata juzi hapa mwezi huu uliopita nilikuwa natokea Monduli kukagua ile mifumo kwenye angalau tuanze na vituo vyote vya afya. Maana tuna hospitali ya wilaya, tuna vituo vya afya na zahanati. Kwa angalau vituo vyote vya afya tulikubaliana ifikapo mwisho wa Septemba kwa mkoa mzima, kila kituo kitachoitwa cha afya kiwe kimefunga ile mifumo na iwe inatumika.
Labda malengo hasa ya kutolewa kwa mafunzo haya ni nini?
Naitwa Dr. Johannes Lembulung Lukumai, ni kaimu mkuu wa chuo cha SEDA. Ni kwamba baada ya viongozi kufuzu mafunzo yao kama madaktari bingwa, hawajapata ile elimu ya utawala, stadi za utawala bora, stadi za uongozi, kwa hiyo wamepewa tu mamlaka. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia wapate hizo stadi za utawala bora, za uongozi, ili kuhakikisha kwamba rasilimali, watu na vifaa na vitu vingine vilivyoko hospitalini wanaweza kuvitawala vizuri.
Pia kwenye health industry tunafundishwa mafunzo haya ya afya, issue za management hazipo sana. Sasa unapomchukua daktari kumfanya mganga mfawidhi au kumpa wajibu fulani wa kiongozi ndani ya taasisi, kwa kweli anahitaji ABC za masuala ya management.
Kwa kupata mafunzo haya, nafikiri sisi tukiwa kama viongozi na sehemu tunazotoka, inatupa mwanga na namna gani ya kuweza kuendesha hizi kutoa hizi huduma kwa wananchi zaidi.
Tuseme kama vile communication skills, namna ya mahusiano kazini, kwa wafanyakazi, kwa wagonjwa, utoaji huduma bora katika hospitali zetu, upande wa kuboresha huduma za mapato katika hospitali zetu na mengine mengi, na mengine mengi kabisa ambayo tumeyapata katika mafunzo haya.
Zaidi ya washiriki 50 kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania ikiwemo mikoa ya Dar es Salaam, Lindi, Mwanza na Mtwara wanapatiwa mafunzo hayo ambayo yanafanyika hapa jijini Arusha kwa muda wa siku 11. Mimi ni Proti Profit Manga Wasafi News.